Mungu yupo ili akutendee mema. Jambo la msingi ni wewe kumwomba Mungu. Nimekwambia hata kama unakabili jambo lolote, unazungukwa na jambo lolote, nimekwambia mtangulize Mungu, omba kwanza Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezra 8 ule mstari wa 21 mpaka wa 23, Ezra anasema alipoona haiwezekani kumwomba mfalme kikosi kwa ajili ya kuwasaidia, aliona ni bora atafute uso wa Bwana. Anasema akaamuru ndugu zake na watu wote waingie kuomba Mungu, tena kwa kufunga na kuomba. Anasema walijua ya kwamba Mungu anawatendeaga mema watu wanaomtafuta, kwa maana kwa namna hiyo anasema wakafunga na kuomba na Mungu akawatakabali, Mungu akawatendea mema. Asubuhi ya leo wakati unaenda kazini, je, ni jambo gani ambalo unatamani msaada asubuhi ya leo? Je, ni mahali gani ambapo unatamani msaada? Inawezekana ukawa unatamani msaada kwa wanadamu, lakini nataka nikwambie yuko Mungu ambaye yeye anawatendea mema wote wamtafutao. Amini nakwambia, asubuhi ya leo ukimtegemea Mungu atakutendea. Ukiingia kuomba, Mungu hawezi kukuacha, atakusaidia. Sikiliza anavyosema kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 8, sura ya ngapi? Kitabu cha Mithali ile ni sura ya 8 mstari wa 17. Anasema nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Ndio anasema hivyo kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 ule mstari wa 17. Sikiliza, Mungu ni mwaminifu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, nimesema kabla ya kulikabidhi jambo, tafadhali funga na kuomba, mtafute Mungu, kwa sababu mkono wa Bwana upo kwa watu wamtafutao, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, anawatendea mema wale wamtafutao, wanaofunga na kuomba kutaka msaada wa Mungu, Mungu anawasaidia. Asubuhi ya leo nimekwambia wewe ambaye pengine unakabili kwa habari ya kuingia kwenye shirika kuomba mkopo, nimekwambia usitegemee watu wenye nguvu, ni bora ukategemea Mungu kwanza. Tanguliza Mungu kwenye hiyo mission yako, kwenye huo mpango wako, kwenye hayo maombi yako kwa habari ya kutaka hiyo fedha. Nimekwambia Mungu akikutangulia hata mkopo wako utaupokea. Inawezekana siku ya leo mahali popote unapoingia wewe unasema namtegemea yule kwa sababu ana nguvu. Sikiliza, Biblia inasema huyu Ezra alipogundua kwamba Mungu anawatendeaga mema watu wanaomtafuta na kumtegemea, akasema ni bora tukaingia kwenye maombi kwa habari ya kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu huwatendea mema wale wamtafutao, wale wanaomtegemea. Asubuhi ya leo na wewe ninakushauri kwa jina la Yesu, hebu nyenyekea mbele za Bwana, hebu mtafute Mungu kwa bidii kwa habari ya hilo jambo lako, kwa habari ya uhitaji wako, kwa habari hiyo mipango yako. Sikiliza, Mungu yupo ili kuwatendea mema wale wamtafutao. Anasema ndipo wakaamuru, wakaamua kuingia kufunga na kuomba, na Mungu akawatendea. Asubuhi ya leo mahali popote unaingia, Mungu akakutendea, Mungu atakutendea, Mungu akakutendea, Mungu atakutendea. Endelea kumwamini Mungu, simama na Mungu aliye hai, Mungu atakutendea. Amini, amini nakwambia kwa jina la Yesu, sema amen. Mungu akakutendea kwa jina la Yesu, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye jambo lolote unapoingia, Mungu akakutendea. Endelea kuombea, endelea kuombea, endelea kuombea hiyo mipango yako, Mungu atakuwa pamoja na wewe ili akutendee kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.